Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Ijumaa, wiki ya 19 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Yoshua, sura ya 24, mstari ule wa kwanza hadi ule wa 13. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 3 hadi ule wa 12. Tunapoyasoma masomo yetu yote mawili, ni kualike tutafakari neno hili kutoka injili yetu ya leo, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Wapendwa wana wa Mungu, tendo la uumbaji wa Mungu sio kama mtengeneza saa ambaye akishamaliza kazi yake huiacha saa ikajiendea yenyewe tu. Mungu baada ya kuumba au kutuumba sisi, huendelea kutuumba tukiwa na ushiriki naye, huku tukiuelekea ule ukamilifu alionao yeye. Ni katika maana hii Yesu anatuasa na kutukumbusha kwamba ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mwinjili Mathayo sura 5 mstari wa 48. Huu ni uumbaji endelevu wa nafsi na roho, mpango wa Mungu tangu mwanzo wa uumbaji na baadaye safari nzima ya wokovu wa mwanadamu. Taifa la Israeli lilikuwa ndio kielelezo katika huruma na upendo huu wa Mungu. Kwa namna ya pekee, Yoshua anawakumbusha wana wa Israeli mwito wake. Wito huu ni kuwakumbusha fadhili za Mungu na matendo makuu aliyowatendea pasipo mastahili yao. Yoshua ile sura ya 24 mstari wa pili hadi ule wa 12. Naye Mungu kwa kupitia mtumishi wake Yoshua anasema, nami nimewapa ninyi nchi msioitendea kazi na miji msioijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Yoshua ile sura 24 mstari wa 13. Wakati mwingine tunashangazwa sana na baadhi yetu pale tunapojiinua kupita maelezo, huku tukiwa tumeshiba dharau. Wewe na mimi mbele ya Mungu hatuna chochote cha kujivunia zaidi ya mali yetu halali, yaani dhambi. Yanipasa kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyonijalia pasipo kustahili kabisa. Kinyume chake, leo katika Injili Mathayo sura 19 mstari wa 3 hadi 12, tunaona Mafarisayo wanamtega Yesu kuhusu swala la talaka. Swali ni hili: je, halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kwa kujibu swali hili, Yesu anawarudisha kwenye lengo na makusudi ya Mungu la kumuumba mtu mke na mtu mume. Hapo tunakumbushwa tena wito wetu. Uumbaji katika wito huo ulilenga ukweli huu kwamba mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Injili Mathayo sura 19 mstari wa 4 hadi 5. Kuwa mwili mmoja sio kitu cha kujibandua tena, wala hakuna hoja ya ubinafsi, yaani madai ya hiki ni changu. Kuhusu fumbo hili la kuwa mwili mmoja, Yesu anasisitiza kwa kusema, hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mathayo sura 19 mstari wa 6. Hapa hesabu ya Mungu ni 1 jumlisha 1 ni 1, na sio mbili. Kwa mantiki hiyo, hayo wayafanyayo ambayo wanataka uhalali kutoka kwa Yesu halikuwa kusudi la Mungu, wala yeye Yesu hawezi kubadili mpango huo. Naye anawaambia kwamba suala hilo mlifanyalo liliwezekana kwenu kwa kupitia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Injili Mathayo sura 19 mstari wa 8. Kwa maana nyingine, yalikuwa maamuzi ya kukubaliana kwa kutokubaliana. Na hapa ndipo pale ilipo dhana ile ya Yesu kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapodondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Injili Mathayo ile sura 5 mstari wa 17 hadi ule 18. Fundisho la Yesu hapa ni hili: kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya usherati, akaoa mwingine, azini naye; amwoaye yule aliyeachwa azini. Mathayo sura 19 mstari wa 9. Ndugu yangu, mazoea hujenga tabia. Kwa fundisho hili wanafunzi wake Yesu walikwazika na kumwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Injili Mathayo sura ile 19 mstari wa 10. Swali ni hili: je, kuna ugumu gani hapa wa kutokuoa kama ni wito wako kufanya hivyo, zaidi ya kuwa na moyo mgumu na wa kuto kubandukana na mila na desturi zetu zilizo mbaya? Kwa mafundisho au fundisho hili la Yesu, ni wazi hakuna mbadala mwingine zaidi ya kuishi na huyo uliye naye. Maisha ya ndoa kila siku ni kurekebishana na kuumbana. Hapa tuna uumbaji endelevu wa nafsi na roho katika kusaidiana kuelekea utakatifu. Hata hivyo, Yesu anawatoa wasiwasi na dukuduku wanafunzi wake kuhusu fundisho alilolitoa. Naye anasema si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Injili Mathayo ile sura 19 mstari wa 11. Waliojaliwa hapa ni wale waliopewa uwezo huo. Kwa maana nyingine, kuoa au kutokuolewa, kuoa au kuolewa sio kamtindo fulani cha maisha katika maana ya kuiga, kwa vile fulani kafanya hivyo na wewe ufanye hivyo katika hali ya kukurupuka na bila maandalizi. Je, umejipima sawa sawa? Kwa kuelezea ukweli wa jambo hili kwa undani, Yesu anasema wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi. Tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Injili Mathayo sura 19 mstari wa 12. Kwa maneno mengine, wapo wasio na uwezo huu wa kuoa au kuolewa kwa sababu wamezaliwa hivyo. Wapo waliokuwa na uwezo huo wa kuoa na kuolewa, lakini walifanywa hivyo na mwisho wa siku kutokuwa na uwezo. Hawa ni wale ambao hasa nyakati zile za wafalme walifanywa hivyo ili kufanya kazi katika nyumba za wafalme kwa kuto kuleta madhara katika familia ya kifalme, hasa katika mahusiano ya kimapenzi. Wengine walifanywa hivyo ili kutoa burudani nzuri kwa wafalme, hasa kwa kuimba na kucheza michezo mingine mbalimbali. Na kundi la mwisho ni wale walioamua kutokuoa au kuolewa kwa kuyatoa maisha yao wakfu kwa ufalme wa mbinguni. Hawa ni watawa wa kiume na kike, Watawa, yaani makleri na makleri wasio watawa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Injili Mathayo sura 19 mstari wa 10. Tuombe. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nikutakie Ijumaa njema. Mshirikishe mwenzako habari hii, like, subscribe na comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.